Nataka maji haya yawafikie wananchi kama mlivyosema wenyewe, na kwa maana hiyo ndio nimetoa maelekezo. Tunaanza na milioni 500 zitakuja DAWASA kuanza kazi ya usambazaji maji kwa wananchi. Tunaanza na hizo na tutaangalia kasi yenu. Kama kasi itakuwa nzuri, tutaongeza nyingine 500, lakini hii fedha DAWASA mnakuja kuirudisha kwa sababu wananchi watawalipa nyie. Kwa hiyo mnairudisha kwenye ule mfuko nilioutoa. Kwa hiyo ni mkopo. Tunaanza na 500, baadaye nitakupeni tena 500. Aidha, nitoe wito kwa wananchi wa Chalinze kutunza na kulinda miundombinu ya maji ambayo inajengwa kwa gharama kubwa. Mmekuwa na kilio cha siku nyingi cha maji. Tumetumia fedha nyingi kujenga miundombinu kuleta maji. Naomba kalindeni miundombinu. Mtakapolinda miundombinu, maji yataendelea kupatikana kwenu, sio kwetu, kwenu. Lakini mtakaporuhusu miundombinu iharibiwe, maji yatakatika, na pengine yatakapokatika, huduma ikikosekana, ni kipindi ambacho wizara haina fedha, DAWASA haina fedha ya kufanya marekebisho, mtabaki bila maji. Sasa ili muendelee kupata maji, lindeni miundombinu. Dira tunayoifanyia kazi sasa hivi inatuelekeza kuto kumuacha mwanadamu yoyote nyuma, awe ana ulemavu awe hana ulemavu awe yoyote yule, lazima tumuingize kwenye mipango yetu ya maendeleo. Kila mmoja lazima ihesabiwe ili tujue tunajipanga.
Mradi huu umekamilika, lakini pamoja na kukamilika kwake lazima twende tukawapatie wananchi maji. Mheshimiwa Rais, baada ya Mheshimiwa mbunge kuzungumza hapa, wanasema ukimuona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Mheshimiwa Rais amenielekeza niseme nisiseme? Amenielekeza waziri wa maji mimi kupitia kwa katibu mkuu alete milioni 500 haraka, mradi wa usambazaji utandazi haraka, wananchi wa Chalinze wapate maji safi salama na yenye kutosheleza. Chezea Mama Samia wewe, piga makofi mengi kwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Mradi huu unatekelezwa kwa awamu. Tunafahamu awamu iliyofanyika mpaka sasa ni kuhakikisha maji haya yanafika Chalinze. Sasa tunaomba sana wenzetu wa DAWASA ambao mimi mwenyewe Mheshimiwa Rais sina wasiwasi nao, waharakishe utaratibu kwamba maji yale yawafikie wananchi haraka, kwa sababu changamoto hii naamini itaweza kukamilika vizuri. Mkoa wetu wa Pwani, Mheshimiwa Rais, tunafahamu lengo la kitaifa ni asilimia 95 mijini na asilimia 84 vijijini. Mkoa wetu wa Pwani tunapata maji kwa sasa hivi asilimia 76 yote kwa mijini.
Leo hii nasimama kwa furaha kubwa sana nikiona kwamba maneno niliyosema leo hii yanaenda kutekelezeka. Mradi wa maji wa Chalinze umekamilika, lakini pia ni kushukuru sana wewe kwa kuhakikisha mradi huu unakamilika katika kiwango kikubwa hiki ambacho leo hii tunakiona. Lakini kwa kipekee kabisa wanasema mbele ya Mungu kwamba usipomshukuru binadamu mwenzako huwezi kumshukuru Mungu aliyekujalia pumzi hizi. Kwa nafasi hii ya kipekee Mheshimiwa Rais, nimshukuru sana hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kuanzisha mradi huu, maana mradi huu ni sehemu ya mafanikio makubwa ya miradi ambayo alituachia. Lakini mpaka anafariki Mheshimiwa Rais, natambua alikuwa ameidhinisha shilingi bilioni 8 ili mradi huu ufanywe kazi. Lakini baada ya wewe kukabidhiwa katika kipindi chako cha mwaka mmoja, Mheshimiwa Rais, umeidhinisha bilioni 11 ambazo zinafanya mradi huu unakuwa bilioni 19 sasa tunapoongea, ili mradi huu ukamilike mapema iwezekanavyo, kwa sababu wewe ni mtu wa kasi na viwango vikubwa.
Baada ya kukamilika kwa mradi huu wa bilioni 18, changamoto ya maji halmashauri ya Chalinze imekwisha. Kazi iliyobaki sasa ni kuyasambaza kwa wananchi. Katika halmashauri ya Bagamoyo, Mheshimiwa Rais, kazi kubwa imeshafanyika. Serikali yako imeingiza bilioni 65 ambazo zinajenga maji kutoka Bagamoyo, Mapinga, Bunju mpaka Changanyikeni. Kazi ile Mheshimiwa Rais iko zaidi ya asilimia 80 na wananchi wa Bagamoyo tayari wameanza kuunganishwa maji. Kwa hiyo katika halmashauri ya Bagamoyo changamoto na yenyewe inakwenda kuisha.